Wakiwa wamevalia fulana nyekundu, wanafunzi hao wa vyuo vikuu waliandamana hadi katika ofisi ya gavana wa Tharaka Nithi Samuel Ragwa kuwasilisha malalamishi yao. Wanasema kuwa gavana huyo amekuwa akitoa fedha za msaada wa masomo kwa wanafunzi wa maeneo bunge ya Chuka na Maara, huku akiwabagua wale wa Tharaka Nithi.
We from Tharaka constituency have been neglected when it comes to bursary allocation by the county government. Hatujapewa pesa ya governor, hatujapewa pesa. We were given checks that were fake. I remember very well. And that should be taken to BFID, Banking Fraud Investigation Department. Hiyo ninafaa investigate hiyo maneno tulifanyiwa as students.
Hata hivyo, hoja yao ya kutaka kuzungumza na gavana ili kuwasilisha malalamishi yao haikufua dafu, kwani gavana huyo hakuzungumza nao.
Nataka tusikilizane. Ikiwa mlikuwa mnaleta petition, tusikizane. I just want to welcome all of you. Hata wale wanasema wajui governor. If you don't know who is your governor, then you are in the wrong place. You should have taken this thing to the next place.
Wanafunzi hao walikerwa na matamshi ya gavana kuwa swala la msaada wa fedha za masomo halijagatuliwa.
Sasa tuko 2016, there are no bursary allocations, na hiyo ndio maneno tumeleta hapa, kwa sababu hatujakuja hapa kupigana. We have come here peacefully kuuliza maneno ya petition to address our issues that are pertaining our bursaries, our education, especially Tharaka constituency.
Hata hivyo, Gavana Ragwa amewakashifu wanafunzi hao kwa maandamano hayo, akisema kuwa yanachochewa kisiasa. Iliwabidi maafisa wa polisi kuingilia kati ili kutuliza hali. Diana Kendi, QTV.